Taarifa kutoka eneo la Kiambu ni kwamba maafisa wa polisi katika eneo la Kiambaa katika kaunti ya Kiambu wanamzuilia mshukiwa mmoja anayedaiwa kumuua mtoto wa miaka 8. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika eneo hilo Pius Mwathi alisema jaribio la mshukiwa huyo la kutoroka liligonga mwamba pale alipoanguka katika shimo karibu na nyumba alikokuwa akitekeleza mauaji hayo na kuokolewa na maafisa wa polisi kwa ushirikiano na wazima moto. Mwathi alisema kwamba mshukiwa huyo alijaribu kumuua mama wa mtoto huyo lakini hakufaulu baada ya mama huyo kutoroka. Wakazi wa eneo hilo wamelaani kitendo hicho na wanataka mshukiwa huyo achukuliwe hatua kali za kisheria.
We don't know the motive behind all this, but we will get to the bottom of it and we'll understand probably what motivated this person to do what he did.
Tumeongea na raia kwa sababu raia wamekasirika sana zaidi kwa sababu ya zile vitendo zimefanyika kwa hii nchi kwa mwezi mmoja ama miezi mbili imeisha, mama kuuliwa, wasichana kuuliwa. Kwa hivyo hii sasa imekuwa ni ingine hapa, lazima tufanyike uchunguzi.
Maaskari wakaweza kupata nafasi ya kuingia huko ndani na kumtoa yule msichana. Na after kumtoa ndo sisi tuliitwa na vijana wengine tulikuwa nao ambao wameenda mbele huko referral Kiambu, na tukamkimbiza hapa hospitali ambayo iko hapa juu inaitwa kwa Jamba, na akaweza kupewa matibabu ya kwanza.
Kama mnakosana na bibi, afadhali umuondokee, uache watoto na amani.